Wizara sasa ya Mawasiliano iandae mpango wa kuwa na vituo vya ubunifu nchini katika ngazi ya mikoa na wilaya, ili iweze kusaidia kuinua vipaji vya vijana wetu. Tunaposema vijana wetu sasa tunaweka pia hata watoto wa kiume nao pia wapate fursa. Nimeona ushiriki wa kijana wetu pale, na hii tunataka sasa iende mpaka ngazi ya wilaya, na unaweza kushirikiana na Wizara ya TAMISEMI pia kuhakikisha kwamba hili linafikiwa. Wizara, imarisheni utaratibu wa kuwatambua na kuwaendeleza wabunifu mbalimbali ili kuwamotisha na kukuza ajira hapa nchini. Tumeshapata hawa 5 na wale wengine 6 waliobaki, tulipata kundi la wanafunzi 11, lakini walitokana na kundi kubwa. Sasa lile kundi kubwa lote lisiachwe, lenyewe pia lazima liwe included, kwa sababu ya taka pia na wao waweze kuendelezwa vipaji vyao. Wizara na mamlaka husika ziandae utaratibu wa kuwasaidia wabunifu hawa kwenye maeneo ambayo wanayabuni, ili kuwaunganisha na taasisi na makampuni ambayo pia inadili na teknolojia hiyo au ubunifu huo au idea hiyo, ili kuendeleza vipaji vyao na ubunifu wao, na hasa zile kazi zao walizozitengeneza ziweze kutumika na jamii inayotuzunguka. Wizara sasa iendelee kuhamasisha makampuni haya ya mawasiliano. Leo tumeanza na Tigo, twende makampuni mengine kuanzisha, lakini kuongeza pale ambako wameanzisha na kuyaendeleza hizi programu ambazo wamezianzisha zinazohusu matumizi ya mifumo ya TEHAMA kwa wanawake, kwa mtoto wa kike, ili kuwezesha ushiriki wa watoto wa kike upande kuongezeka zaidi. Wizara na mamlaka nyingine tujipange katika kuwekeza katika kulinda usalama wa taarifa za watumiaji wa mifumo hii mbalimbali ya TEHAMA, sambamba na kutoa elimu kuhusu usalama sahihi wa vifaa na matumizi salama ya mifumo ya kompyuta ambazo tunazitumia, ili watu wasihofu kutumia mifumo hii ya TEHAMA. Wengi wanakuwa na hofu ya kupoteza fursa, lakini sisi ndio tuna wajibu wa kwenda kuhamasisha watu, lakini pia kuhakikisha usalama wa matumizi ya TEHAMA. Pokeeni salamu zenu kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefurahi sana kusikia mmechukua medali ya fedha kwa kuwa washindi wa pili duniani. Si jambo dogo, kubwa, tuwapigie makofi jamani. Mheshimiwa Dr. Philip Mpango na yeye amefurahi sana, lakini amefurahi sana pia kwa Tigo kuwezesha vijana hawa kufikia hatua hii. Uwezo wanao bila nyie na program zenu kuzitoa na kuzitangaza na kuziamua kutoa hicho mlicho nacho kuwezesha hawa, tusingeona uwezo wetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anawashukuru sana, na kwa kweli kwa kufanya hili anaendelea kuwasisitiza, wekeni mipango hiyo maalum ya kuwezesha vijana wetu hawa kushiriki kwenye masomo haya ya sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati kupitia mafunzo ambayo yanahusiana na teknolojia, habari na mawasiliano na stadi mbalimbali za ujasiriamali. Kitendo cha kudevelop idea na kutengeneza mtambo huo tayari kuwaingiza kwenye ujasiriamali. Na yule amesema kwamba angependa application yake itumike. Kwa hiyo teknolojia hii, huu ubunifu huu tunataka sasa uende ukatumike na jamii.
Takwimu zinaonyesha kwamba ushiriki wa mabinti na wanawake kwenye TEHAMA sio mzuri sana. Dunia inakoenda ni TEHAMA tupu. Sasa kundi kubwa la jamii likiachwa nyuma, maana yake jamii nzima inaachwa nyuma. Kwa hiyo uamuzi wa Apps and Girls kuwashirikisha mabinti wapende, lakini pia washiriki kwenye shughuli za TEHAMA ni uamuzi wa busara, ni uamuzi wa kuiponya jamii yetu. Kidunia, asilimia 62 ya watu ni wanaume ndio wanajihusisha na TEHAMA.
Asilimia 57 ni wanawake. Utaona pana utofauti mkubwa, lakini population wanawake ni wengi kuliko wanaume. Kwa hiyo ukiona namba hii ujue idadi ni ndogo. Lakini Afrika, Mheshimiwa Waziri Mkuu, asilimia 24 peke yake ndio wanashiriki kwenye ya wanawake wanashiriki kwenye TEHAMA. Asilimia 35 ni wanaume. Kwa hiyo bado tuko juu. Lakini Marekani asilimia 79 ya wanawake wanashiriki kwenye TEHAMA, asilimia 78 ya wanaume wanashiriki kwenye TEHAMA. Kwa hiyo Marekani wanawake wako juu kidogo kwa asilimia 1, lakini bado tofauti nayo sio kubwa. Ulaya asilimia 83 ya wanawake wanashiriki kwenye TEHAMA, asilimia 87 ya wanaume wanashiriki kwenye TEHAMA. Nchi zilizoendelea asilimia 88 ya wanawake wanashiriki kwenye TEHAMA, asilimia 89 ya wanaume wanashiriki kwenye TEHAMA, tofauti ya asilimia 1. Nchi zinazoendelea asilimia 50 ya wanawake wanashiriki TEHAMA, asilimia 57 ya wanaume wanashiriki TEHAMA. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nisema nizitaje hizi takwimu. Tanzania, ukienda mashuleni watu wanaosoma computer science na mambo yanayohusiana na TEHAMA, wanawake ni asilimia 10 peke yake kati ya wanafunzi wote. Lakini ukienda makazini kwenye kazi hizi za TEHAMA, kazi ambazo zinahusiana na TEHAMA, asilimia 25 peke yake ndio wanawake, 75 ni wanaume.
So tunawashukuru Apps and Girls kwa kutusaidia, wametupatia platform na ujuzi wa jinsi ya kujifunza kutengeneza robotics na jinsi inavyofanya kazi and how is it going to help kwenye mazingira yetu. Tulianza kusoma hizi project za robotics kuanzia mwezi wa 3, then tukasajiliwa sisi kama nchi ya Tanzania tukasajiliwa, then tukaunda team, then mashindano, applications zilitoka mwezi wa 7, mashindano yalianza kutoka mwezi wa 7, then tukaanza kufanya practices na jinsi ya kutengeneza hii robotics according to the theme of the year. Na theme ya mwaka huu ilikuwa ni carbon capture, jinsi ya kukamata hewa ya ukaa au jinsi ya kuzuia hewa ya ukaa katika mazingira yetu.